Azam wanasema pona pona yenu Dube hajakuwepo.
Kwanza Dube kuto kuwepo ni udhaifu wa Azam FC. Mchezaji wako mwenye mkataba hapaswi kuwa nje ya timu. Kitendo cha yule bwana kuto kuwepo ni udhaifu wao wenyewe Azam FC. Na hawana wa kumlaumu. Wewe mchezaji una mkataba naye, anakaaje nje ya msimu? Kwa sababu madai ya mchezaji ni kwamba hana mkataba mwingine huo wa 2024, huo ndo hautambui, japo mzigo wa watu wamechukua. Kwa hiyo huo mkataba hautambui, lakini msimu haujaisha. Kwa nini Dube hachezi? Ni udhaifu wao wenyewe. Mchezaji wako mwenye mkataba anapaswa kuutumikia mkataba wako. Kwa hiyo hivi sasa Azam waitakiwa wawe na kesi nyingine ya kumshtaki mchezaji huyo kwamba huyu hautumikii mkataba wake. Kwa hiyo huo ni udhaifu wao wenyewe. Hawana wa kumlaumu. Mchezaji akiwa na mkataba anatakiwa kuutumikia mkataba wake mpaka aumalize huo mkataba, kwa sababu yule mchezaji hajaukana huu mkataba wake wa sasa, ameukana huo mkataba wake mwingine. Sasa huo mwingine achana nao, huu mbona hautumikii? Kwa hiyo ni udhaifu. Lakini hata angekuwepo, achana na Dube, hata Bob Marley angekuwepo hapa, tulikuwa tunamfunga hii leo.
Semaji, kiwango cha Ladack Chasambi tunakizungumziaje?
Ladack Chasambi, umeona kiwango chake? Unalingana umri wewe na Ladack Chasambi. Huyu mkubwa eh? Miaka miwili. Sababu Ladack ana 14, wewe una 16. 14. Ladack Chasambi yule mtoto ni hatari sana. Ile ni Mario ananikumbusha kipindi kile Jose Luis Miquissone ameingia Simba. Na ukumbuka ule moto wake ule Jose Luis Miquissone akiwa kwenye ubora wake sawa sawa. Alikuwa wa moto vibaya mno, ashikiki. Ukikata buti amenyanyuka imeondoka. Jose Luis Miquissone. Na pasina shaka chini ya Juma Mgunda Jose Luis Miquissone atarejea katika. Sasa angalia hiyo hatari. Kutakuwa kuna Kibu Dennis mbavu moja, kutakuwa kuna Chasambi mbavu nyingine, kuna Jose Luis Miquissone mbavu nyingine. Hatari yake hiyo itakuwa balaa vibaya mno ndugu zangu.
Msimu ujao ni Kikosi chichi ambadiliki.
Huo ni msimu ujao kaka. Tunazungumzia next generation. Msimu ujao mbavu anakula Chasambi, mbavu anakula Kibu, mbavu anakula Jose Luis Miquissone.
Lakini inasemekana mkataba wa Kibu unamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Tumalizane nini?
Au kuna exclusive unatupa semaji kuhusu Kibu?
Tumalizane kitu gani? Kibu Dennis ni mchezaji wetu Prosper Mkandaji, na atabaki Simba Sports Club mpaka siku Simba utakaposema asante Kibu Dennis. Ataendelea kusalia Simba Sports Club mpaka mwisho wa hii dunia. Kibu hana pa kwenda. Ndio maana nakutajia kikosi cha msimu ujao. Watu wanajitekenya tu wenyewe kumzungumzia Kibu. Kibu Kibu Kibu. Na mimi niwaambie,
Kuna kamera nyingine huko.
mmechoka au mbona mnaanza
Shusha mic kidogo, shusha mic kidogo tukae sawa.
Mashabiki, sijamaliza kumzungumzia Kibu wewe. Na nitoe onyo kwa wale watu wote ambao wanamtaka mtaka Kibu. Niwaambie watafilisika vibaya mno. Watu wote wanaomtaka Kibu. Kibu sio mchezaji wa kawaida kawaida. Watafunga maduka. Si, wana maduka hapa mjini wanauza uza uza nani sidilia sijui nguo za watoto. Watafunga maduka kwa kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua Kibu. Hawana hela ya kumchukua mchezaji yoyote kutoka Simba Sports Club. Mchezaji tunayekuwa tunamtaka sisi. Narudia tena, watafilisika vibaya mno. Kibu haendi popote na hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kibu Dennis 12.
12 memba.
12 hiyo ni posho ya Ladack Chasambi akitaka kwenda nyumbani kwao Morogoro tunampaga hiyo milioni 12. Nenda katumie kwenu. Kaka, Simba ni hatari kwenye masuala ya kuwajali. Jana nimeona interview moja ya Obrey Chora Chirwa amezungumza kitu kizuri sana. Leo si siku yetu tunaongea tu leo. Acha tujimwage mwage.
Mike sheni chini kidogo. Sura ionekane. Na hapa sura si ipo.
Mashine sina nguruma.
Na mashine yuko sawa sawa. Amezungumza kitu kizuri sana Obrey Chola Chirwa ya kwamba tunawadharau wachezaji wetu. He is very right. Na ni kweli kuna timu zinawabalagaza mno wachezaji wazawa. Zinawabalagaza, yani zinawanyanyasa vibaya mno. Mfano mzuri si mlisikia sakata la Faisal Toto alipokuwa anakatishwa kuni kule nyuma mwiko. Alikuwa anaishi maisha magumu sana. Sasa sio Fei ni mmoja tu kati ambao watu wameamua kutoa mlio, lakini wako wengi ambao wanaishi maisha ya kitumwa sana. Sasa Chirwa, he was very right. Lakini ni tofauti sana na Simba Sports Club. Simba Sports Club haijalishi wewe ni Mpogolo, haijalishi wewe ni Mbondei, haijalishi wewe ni Msukuma, as long as wewe ni mchezaji wa Simba, as long as wewe ni una mchezaji ni mali ya Simba, utaishi kifalme Simba Sports Club. Kila mchezaji wa Simba tunamtreat kama mfalme, kama walivyo wachezaji wengine. Hatuangalii ametoka Ghana, ametoka Dubai, ametoka Malaysia, ametoka Simiyu, ametoka Mwadui, ametoka sijui na Nkomolela. Tunachoangalia sisi, huyu ni mchezaji wa Simba, anastahili kupewa maua ya kisimba. Na ndio maana sisi wachezaji wetu wote wakisajiliwa Simba wanapewa vitu vya kufanana, kama ni magari ya kufanana, kama ni nyumba, kila yani wachezaji wetu ni wafalme, haijalishi ametoka wapi. Hiyo ndio. Na mchezaji yeyote anayetaka kuishi maisha mazuri aje Simba Sports Club. Mchezaji yeyote anayetaka yeye, familia yake na ukoo wake waishi maisha mazuri aje Simba Sports Club. Na mchezaji ambaye anataka hata akistaafu awe na hela ya kutumia kwa maisha yake yote yaliyobaki aje Simba. Kuna mchezaji akimaliza maisha yake ya mpira, yani kamaliza msimu leo, mwaka unaokuja tu yuko Apecha Lolo, anaanza bana yeye ngonge bana yeye. Lakini kwa Simba Sports Club hata ukimaliza mpira utaendelea kutumia fedha zako kutoka Simba Sports Club.
Costi wanasemaje kuhusu Lawi? Washakubali?
Lameck Lawi, bonge ya defender yule, eh? Anajua mpira vibaya mno mtoto yule. Tumchukue Lameck Lawi, eh?
Achukuliwe.
Lameck Lawi fundi.
Chukue.
Costi wanasemaje ofa yenu ile wameishaikubali?
Tumepeleka ofa. Kama tumepeleka ofa, hana uwezo wa kukataa Coast. Sisi tuna hela kaka. Sisi tuna hela mbaya mno.
Semaji, tumesikia Pamba wamesema wametuma ofa kwa ajili ya Duchu. Kweli?
Duchu yule mchezaji wa maana sana, aende akajifunze maisha Pamba.
So wamepanda daraja wanataka vizuri.
Pamba wajitafute kwanza.
Akapande Costa.
Akapande Costa. Duchu
Sawa Ahmed, mashabiki karibu wote wa Simba wameendelea kuwa na imani kubwa na kocha Mgunda na wakitaka akabidhiwe timu moja kwa moja. Wewe kama msemaji wa Simba Sports na mashabiki wanakusikia, una lipi la kueleza?
Kwa kweli Juma Mgunda ni kocha wa maana sana. Just imagine unamkabidhi timu Juma Mgunda akiwa na mshambuliaji tegemeo kutokea pembeni Chasambi, akiwa na mshambuliaji tegemeo kutokea pembeni Balua, akiwa na mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda, na bado ameweza kufanya kazi na hawa watu, Simba inapata matokeo. Unadhani ni nini kimeleta hiyo kitu? Ni ubora aliyokuwa nao Pep Guardiola Juma Mgunda. Na kwanza Juma Mgunda ameshachukua ubingwa kwenye ligi ya wanawake. Taarifa sijui mnazo. Leo tumeshinda bao 4. Tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kutangazwa mabingwa wapya wa ligi kuu ya wanawake. Ubingwa wa Mwalimu Juma Mgunda. Kocha bora huyo. Kwa sababu ndani ya msimu mmoja amefundisha timu mbili tofauti na zote amezipa mafanikio. Simba Queens amewapa ubingwa, amekuja Simba Senior Team, Simba inaelekea kupigania nafasi mbili za juu zenye thamani kwenye ligi yetu. Kwa nini asiwe kocha bora Pep Guardiola? Yani overall coach Mwalimu Waambieni watu Juma Mgunda ndiyo kocha bora msimu huu, kwa sababu mchukue mwalimu wako Mpe timu ya wanawake kama anaweza akachukua ubingwa. Lakini Juma Mgunda amefanya hivyo. Maana yake ni nini? Maana yake huyu mtu ana material mengi. Yaani ni kama wakina Isaac Newton wale wataalamu wale. Ma genius. Ndio Pep Guardiola, Juma Mgunda. Sasa anashawishi kusema ukweli. Anashawishi kumkabidhi jahazi afanye kazi. Thibitisha anaweza, amethibitisha anaweza na anaweza kweli. Hii Simba ilivyokuwa hohe hahe hapa katikati hapa, lakini Juma Mgunda amekwenda amerudisha kwenye ubora wake. Simba kumfunga Azam bao 3, nyie mshtuki, nyie mshangae, nyie muogopi.
Mimi mwenyewe nimelia.
Haikutegemewa.
Wewe umelia?
Mimi nimelia kama mtoto.
Haikutegemewa.
Ameweza hiyo Juma Mgunda. Kwa hiyo swali lako, viongozi wa juu wa Simba Sports Club na wenyewe watakuwa wanajiuliza hivyo hivyo. Na kwa kuwa bado tupo katikati ya mashindano, hebu tumwacheni Mwalimu Juma Mgunda aendelee kufanya kazi. Baada ya hapo tutajua kitu gani bora kuamua kwa mustakabali wa Simba Sports Club na mustakabali wa Pep Guardiola. Na Juma Mgunda hapigani na waamuzi. Umeona Juma Mgunda yeye ana fly tu. Juma Mgunda amefunzwa, sio mselamavi Juma Mgunda. Yaani yeye hata atakukumbusha tu kwamba hebu chezesha haki bwana mdogo, lakini hawezi kupiga. Sio kama hana nguvu Juma Mgunda, nguvu za kumpiga mtu yoyote anazo, lakini ana heshima, na football ni mchezo wa heshima, ni pamoja na kumheshimu mpinzani wako, kuwaheshimu wale wote ambao wanahusika na mpira katika siku husika. Pep Guardiola, Juma Mgunda ni mwalimu wa mfano kabisa hapa Tanzania.
Na duniani.